Safi mtu wangu, bila shaka niweze kuchukua nafasi hii kuweza kukushukuru wewe ambao umeweza kusubscribe katika hii channel yetu ya Pheisal Media, na labda kwa njia moja ama nyingine haujaweza kufanya hilo, basi shuka hapo chini uweze kusubscribe ili uweze kujiunga nasi wakati wote tunapokuwa tunatundika taarifa zozote, basi utakuwa wa kwanza kupokea taarifa hizi. Sasa leo hii mtu wangu, nimezuka na taarifa ambazo zimekeketa sana wengi. Ukipitia mitandaoni, ukiingia kwingi, basi utapata taarifa hizi. Sijajua mchungaji katokea mkoa gani, ila amekuja kachipua jipu. Ama kweli gombe la mji halichungwi. Nazungumzia Pastor Dominic Kiboko ya Wachawi wa kanisa la CAC pale Buza kwa Lulenge. Nikifuatilia mahubiri hayo, mchungaji kasema kwamba kanisa lililosimama kwa sasa basi ni kanisa Katoliki, kutokana na mwanzo na udhibiti wa msimamo wake, kutokana na alichokitaja kama uzoefu, mbinu, nguvu ani tangia zamani, akisisitiza kwamba ni ukweli uliosimama, akisema kwamba TAG pamoja na KKKT pamoja na baadhi tu ya makanisa mengi ambayo aliweza kuyataja hapo mwanzo wake ulikuwa Katoliki kutokana na msingi. Ndio huyu hapa, tazama hii video yake kisha niachie komenti yako. Je, ni ukweli ama majembe cheche tu haya? Haya, tazama video hii mtu wangu, alafu nipe komenti yako hapo chini, niambie wewe unaliona vipi. Je, ni sawa ama anachokisema mchungaji huyu ni kwamba ni mambo tu ama ni mojawapo tu ya njia ya kuweza kuvutia labda washirika katika kanisa lake? Sijui. Natamani sana ukazungumze nami, weka komenti yako hapo chini, bila shaka tutatangamana sana. Until next time, shalom shalom. Sikiza, ndo huyo hapa.
Makanisa ambayo nina uhakika Yesu akirudi atayakuta. Katoliki la kwanza. Hivi vibanda vingine hivi vinaweza kufa hata kesho. Wewe unielewe, elewe ninachokiongea ni kitu gani? Hivi vibanda vilivyozagaa mtaani hivi hata kesho vinaweza vikafa. Lakini kanisa Katoliki nina uhakika Yesu akija atalikuta. Wana uzoefu, wana nguvu, wana mbinu, wameanza zamani. Tuna uhakika wanaweza fika kesho mahali fulani. Mimi nawaambia ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama hawajawahi kusali Katoliki, wale waliowatengenezea TAG wanatoka Katoliki. Wale waliowatengenezea KKKT wanatoka Katoliki. Hakuna aliyeleta dhehebu lolote ambaye hajatoka Katoliki. Katoliki ndio msingi wa kwanza wa injili duniani. Unakataa, zalisha Biblia yako. Katoliki huwezi kuwagusa. You know why? Misingi yao ni hatari.